Tulikuja kushtuliwa na mhudumu ambaye alitupa taarifa kwamba chakula tulichokuwa tumeagiza kilikuwa tayari. Basi kwa aibu tukainuka pale tulipokuwa tumekaa, tukarudi kwenye viti vyetu, huku mimi nikitazama chini muda wote. Tulipofika tulikuta kuku mzima ameandaliwa mezani kama Jimmy alivyokuwa ameagiza. Tukaanza kula taratibu huku akinitolea minofu na kuniwekea upande wangu. Kitendo hicho kilinifanya niamini kwamba ni kweli Jimmy ananipenda sana, kwani wakati mwingine alikuwa akinilisha kisha kunipiga mabusu. Hatukujali watu waliokuwa wanatutazama pembeni, sisi tukaendelea tu kula raha zetu. Mara simu ya Jimmy ilianza kuita mfululizo, lakini badala ya kuipokea alikuwa akiikata na kuonyesha kutofurahishwa kwake na mtu aliyekuwa anampigia. Mpigaji naye wala hakuchoka, mara kwa mara akawa anapiga na kusababisha usumbufu mkubwa kwa Jimmy. Nilimwona akibadilika na uso wake ukawa na mikunjo ya hasira. Kwani nani anikusumbua? Niliuliza kwa hofu, kwani sikujua namna ambavyo angelipokea swali langu, lakini kwa bahati nzuri alionyesha tabasamu hafifu kisha akaniambia wala nisijali sana, kwani ni mambo yake ya kazi. Alipoona hali ile haijanifurahisha, aliamua kuizima simu yake na kuiweka mfukoni. Tukaendelea kula huku tukifanyiana mambo mbalimbali yaliyozidi kunifanya nijione kama malaika. Baada ya kumaliza kula, Jimmy aliagiza chupa nyingine ya Red Merlot, akawa ananihimiza ninywe. Na kwa kutotaka kumuudhi, kweli nilionyesha bidii kunywa. Ikafika mahali nikawa sijitambui tena kutokana na kulewa. Muda wote nikawa nataka Jimmy anikumbatie. Sikuelewa tena kilichoendelea mpaka nilipokuja kuzinduka na kujikuta nipo sehemu ambayo sijawahi kufika. Hapa ni wapi? Nilijiuliza baada ya kufumbua macho, mwili wangu wote ukiwa na uchovu uliopitiliza. Nilijikuta nimelala kwenye kitanda cha kisasa kilichokuwa na mashuka laini yanayonukia vizuri, na kuta za chumba hicho zilikuwa zimenakshiwa kwa rangi nzuri, huku kukiwa na mapambo ya kifahari ukutani. Nilipoinua kichwa na kutazama pembeni, niligundua kuwa nipo chumbani, ingawa sikujua ni chumba cha nani na nimefikaje. Nilishtuka zaidi baada ya kugundua kuwa nilikuwa nimelala na nguo yangu ya ndani tu, jambo ambalo sio kawaida yangu. Niliendelea kushangaa huku na kule nikiwa siamini kabisa. Nilipotazama saa ukutani iliyokuwa ndani ya chumba hicho, niligundua kwamba tayari ilikuwa ni saa 12 asubuhi. Mungu wangu, nimelala nje, nitajibu nini kwa mama? Nilijiuliza huku nikipeleka mikono yangu kwenye ikulu yangu, kwani nilianza kukumbuka kilichotokea jana yake. Nilikumbuka jinsi nilivyoenda ufukweni na Jimmy, ambapo tulifanya mambo mengi ikiwa ni pamoja na kunywa mvinyo mpaka nikapoteza network. Kwa haraka haraka nilijua aliyenifanyia yote hayo ni Jimmy, na akili yangu ikanituma kuamini kwamba lazima atakuwa ameniingilia kimwili. Hata hivyo nilishangaa kuikuta ikulu yangu ikiwa salama kabisa, kuonyesha kwamba glasi yangu haikuwa imevunjwa. Nikiwa naendelea kujiuliza maswali yaliyokosa majibu, nilishtuka baada ya kusikia mlango wa chumba hicho ukifunguliwa. Akaingia Jimmy aliyekuwa amejifunga taulo tu. Nikashtuka sana na kuanza kutetemeka kwa hofu. Japokuwa nilikuwa nampenda sana Jimmy, lakini niliona kama mambo yanaenda haraka haraka sana hivi. Jimmy ni kama alijua hofu niliyokuwa nayo moyoni, akanionyesha dhahiri kwamba hakuwa akifikiria nilichokuwa nakiwaza akilini. Alinisogelea pale kitandani na kuniuliza naendeleaje. Nikaanza kumlaumu kwa nini amesababisha nilale nje ya nyumbani kwetu. Akaniambia nisiwe na wasiwasi, kwani nipo kwenye mikono salama na atanisaidia kueleza wazazi wangu kilichotokea. Kidogo hofu yangu ilipungua, akaniambia niamke ili nikaoge. Akanirushia taulo na kunielekeza bafu lilipokuwa. Kwa aibu za kikekeke nikainuka huku nikiendelea kushangaa jinsi nyumba hiyo ilivyokuwa nzuri, ikiwa imepambwa kwa vitu vya thamani kubwa, yaani utafikiri tupo Ulaya vile. Sakafu yote ilikuwa na marumaru za kisasa pamoja na zulia la bei mbaya sana. Nilienda mpaka bafuni ambapo nilikutana na sinki kubwa lililokuwa na maji ya uvuguvugu, huku povu jingi la sabuni ya kuogea likinukia vizuri. Japokuwa nilikuwa mgeni wa mambo hayo, sikutaka kuonesha ushamba. Nikajikaza na kuoga haraka haraka, kisha nikarudi chumbani na kuvaa nguo zangu. Nilikuta tayari Jimmy ameshavaa nguo zake na kuandaa kifungua kinywa chumbani. Akanikaribisha kwa uchangamfu. Wakati tukiendelea kupata kifungua kinywa, niliona kitu juu ya meza ambacho kilinishtua sana. Ulikuwa ni mkufu wa kike ambao kwa kumbukumbu za haraka haraka Nilihisi kuna sehemu niliwahi kuuona. Nikajaribu kuvuta kumbukumbu lakini sikukumbuka nimewahi kuuona wapi. Sikutaka tena kuendelea kupata kifungua kinywa, nikabadilika. Huu mkufu ni wa nani? Nilimuuliza Jimmy huku nikiwa tayari nimeshaushika mkononi. Jimmy ni kama alizielewa hisia zangu. Akaanza kunieleza kwamba mkufu huo ni mpya na ameununua kama zawadi kwa ajili ya mama yake. Sijui ni kwa nini nilikuwa namwamini sana Jimmy, kwani aliponiambia hivyo tu nilishusha pumzi ndefu na kukubaliana na alichokisema. Tena akanihakikishia kwamba nisiwe na wasiwasi hata kidogo kuhusu yeye, kwani hana mwanamke mwingine zaidi yangu, na ndio maana hakuwa na haraka na penzi langu. Wewe shangai, tumelala wote usiku kucha, tena ukiwa hujitambui kwa mvinyo, lakini sijakugusa wala nini, wala kukufanyia chochote. Amini kwamba nakupenda kwa dhati, na lengo langu sio kukuchezea, bali nataka nikuoe kabisa, alisema Jimmy kwa sauti ya upole. Nikajikuta nikishindwa kujizuia. Nikamkumbatia na kumbusu shavuni, naye akanifanyia hivyo hivyo. Basi tukaendelea kupata kifungua kinywa huku Jimmy akinisemesha mambo mbalimbali. Tulipomaliza nilimwaga kwamba nataka kuondoka kurudi nyumbani. Akainuka na kwenda kufungua drawer ya kitanda chake na kutoa noti nyingi za shilingi 10,000 10,000. Akanikabidhi huku akiniambia kuwa niangalie vizuri ramani ya nyumba hiyo ili siku nyingine nikitaka kuja nisipotee. Kidogo nilisita kumuitikia, kwani ukweli ni kwamba tangu niingie ndani ya nyumba hiyo kulikuwa na kila dalili kwamba Jimmy haishi peke yake. Haikuwa rahisi kwa mwanaume kama yeye kuifanya nyumba iwe safi kiasi hicho. Niliamini lazima kuna mwanamke anaishi naye, ingawa sikuwa na uhakika na hilo. Unaniruhusu niwe nakuja mwenyewe hapa kwako? Siku nikikutana na mke wako je? Mimi sina mke Eunice. Wewe ndio chaguo langu. Kuwa huru na pachukulia hapa kama nyumbani kwako. Umenielewa mpenzi? Alisema Jimmy kama kawaida yake kwa sauti ya kubembeleza. Mtoto wa kike nikajikuta namwamini kupita maelezo. Alinitoa mpaka nje ambapo kwa macho yangu nilishuhudia magari manne ya kifahari yakiwa yamepaki uani. Nilipoitazama nyumba hiyo kwa nje niliishia kuguna, kwani ama kwa hakika ilikuwa ni nzuri mno. Hapa ni kwako na kila kitu kilichopo hapa ni kwa ajili yetu, mimi na wewe, Jimmy aliniambia wakati akinielekeza kuingia ndani ya gari. Nikatabasamu kwa furaha, kwani ilikuwa ni zaidi ya miujiza kwangu. Akawasha gari kisha tukaondoka. Tukiwa njiani ndipo mawazo juu ya nitakachomjibu mama kuhusu mahali nilikolala yalipoanza kunisumbua. Ulisema utanisaidia kumweleza mama yangu juu ya mahali nilikolala? Ya, kazi ndogo sana hiyo. Tutapitia hospitali ambapo tutazungumza na daktari mmoja rafiki yangu akuandikie kwamba ulianguka ghafla na kupoteza fahamu tangu jana, hivyo wakalazimika kukupa bed rest. Ukifika nyumbani jitahidi kuonyesha kwamba unaumwa kweli, na kwa sababu utakuwa na vyeti vya hospitali kazi itakuwa nyepesi. Jimmy aliniambia kwa kujiamini, nikajikuta ile hofu yote ikiniisha. Kama alivyosema, kweli tulipita kwenye hospitali moja ya kisasa ambayo Jimmy alinipeleka moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya daktari mmoja ambaye ilionyesha wanafahamiana sana. Akamweleza mpango wake, ambapo daktari huyo alifanya kama alivyoambiwa. Cheti kikaandikwa kwamba eti nilifikishwa hospitalini hapo nikiwa sijitambui, na kwa kuwa sikuwa na uwezo wa kuzungumza wala kueleza ndugu zangu wapo wapi, walilazimika kunipa bed rest mpaka nilipozinduka siku ya pili. Ilikuwa ni mbinu kali ambayo niliamini lazima mama ataikubali. Baada ya hapo tuliondoka na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwetu. Tukiwa njiani, simu ya Jimmy ilianza kuita mfululizo kama ilivyokuwa jana yake, lakini hakuipokea, akawa anaikata kila alipoita. Nilishangazwa sana na tabia hiyo ya Jimmy. Sikuelewa ni nani alikuwa akimpigia na kwa nini alikuwa hataki kupokea simu yake. Sikutaka kumuuliza chochote kwa kuhofia kumuudhi. Watu wengine bwana, yaani mtu anakupigia simu kama anakudai hadi inakuwa kero. Sasa upokea simu yoyote ya kazi nikiwa na wewe mpenzi wangu, Jimmy alisema huku akizima kabisa simu yake. Sikumjibu kitu zaidi ya kuonyesha tabasamu hafifu. Safari iliendelea hadi tukafika pale tulipokuwa tukikutania na Jimmy, jirani na nyumbani kwetu. Lakini kabla sijateremka kwenye gari, alinibusu kwenye mdomo wangu na kuniambia kuwa nisisahau yote tuliyozungumza. Akaniahidi kuwa kesho yake atakuja kunichukua tena. Nikashuka huku nikiwa na furaha kuliko kawaida. Nilimsindikiza kwa macho mpaka alipopotea kwenye upeo wa macho yangu. Nikiwa nimesimama pale pale, nilitoa pochi yangu ndogo na kuanza kuhesabu fedha nilizopewa na Jimmy. Sikuamini macho yangu baada ya kugundua kuwa zilikuwa ni shilingi 200,000.
Nilijiuliza maswali mengi sana yaliyokosa majibu wakati nikitembea kuelekea nyumbani. Iweje Jimmy anipe fedha nyingi kiasi kile huku akionyesha kutokuwa na haraka ya penzi langu? Ilifika mahali nikaamini kwamba huenda ni kweli Jimmy alikuwa anataka kunioa na sio kunichezea na kuniacha. Nikajikuta nikizidi kumpenda maradufu. Nilipofika nyumbani tayari nilishavaa uso wa ugonjwa. Nikamfuata mama moja kwa moja chumbani kwake na kutaka kumweleza kilichonitokea. Cha ajabu nilimkuta mama akiwa kwenye hali iliyoonyesha kwamba alikuwa akilia kwa muda mrefu. Ilivyoonyesha kumbe hata hakuwa na taarifa kwamba sikulala ndani, kwani aliponiona tu aliniuliza kama nimeshawapikia chai ndugu zangu. Nilipomjibu kwamba bado, akaniambia nikafanye hivyo huku yeye akiendelea kulia, muda mwingi akionekana kuhangaika na simu yake. Nilitoka na kwenda kuzungumza na kaka yangu ambaye jambo la kwanza tu aliniuliza nilipolala. Kabla sijamjibu, nilimuuliza kuhusu mama. Akaniambia kuwa tangu jana yake alikuwa amejifungia chumbani kwake akilia kwa uchungu. Akanitoa wasiwasi kwamba hata hakuwa akijua kwamba sikulala ndani. Nikashusha pumzi ndefu na kumtazama kaka yangu. Ushahidi wa uongo niliotaka kumuonesha mama niliutumia kwa kaka yangu. Akashtuka sana kusikia nilikuwa nimelazwa. Nilipomuonesha na vyeti akaamini kwamba ni kweli, ila nikamuomba asimwambie mama chochote.